Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV? Matumaini yangu bukheri na mzima wa afya. Karibu ukaribie. Ni Jumanne nyingine tulivu kabisa ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Kama ilivyo ada, ifikapo Jumanne ndani ya Africa TV tunakuandalia kipindi maalum ambacho kinakuwa kinazungumzia afya ya mwanadamu. Kipindi hewani ni daktari wako, langu jina anaitwa Abdulqawiyu Binego, ndio mwongozaji wa kipindi hiki kila siku, na kama ilivyokuwa ada, kipindi hiki mtangazaji peke yake hakiwezi kukiendesha kwa dakika zote 60. Hivyo basi Africa TV ikawa inakuandalia wataalamu tofauti tofauti. Lengo kuu ni kufikisha elimu hii kuhusiana na afya ya mwanadamu. Na leo kwa mara nyingine tena, sio mgeni machoni mwenu watazamaji, mlishai kumwona katika vipindi kadhaa ndani ya runinga hii ya Africa TV. Naomba nimpe nafasi aweze kujitambulisha, lakini pia aweze kuwasalimia watazamaji wa Africa TV. Daktari, karibu sana, nikupe fursa uweze kujitambulisha.
Asante sana.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji.
Ndio, mimi naitwa Dr. Makhtum Thabit. Ni daktari. Nimekuwa pale kwenye kituo cha DSK, lakini baada ya muda nafikiri nilipata malezi mazuri sana pale ya tathnia hii ya afya kwa kina mkurugenzi Fei Diwani, mkurugenzi Kimweri.
Ya afya ndio.
Lakini pia hapo nafikiri kwenye kunoana, kuboreshana, tukiwa na inchaji wetu Dr.
Ndio.
Kasim, ndipo ambapo Al-Hikma waliniona pale. Kwa hiyo currently mimi ni daktari wa ikiwa naangalia afya za wanafunzi katika hizi shule za Al-Hikma.
Naam.
Kwa hiyo tupo jopo la madaktari kadhaa ambao tunaangalia afya za wanafunzi pale.
Mashallah.
Kwa hiyo ninafanya kazi hii kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa imara.
Mashallah. Na mtazamaji wa Africa TV, kwa kumsikia huyo ni Dr. Makhtum Thabit ambaye yeye ni mtaalamu lakini pia ni msimamizi wa wanafunzi pale kupitia na afya zao katika taasisi ya Al-Hikma, taasisi ambayo katika mwezi huu unaokuja wa Ramadhani inakuwaga ni maarufu hasa katika yale mashindano makubwa yanayoandaliwa chini ya taasisi hii ya Al-Hikma, na mwaka huu pia Africa TV tutakuwa mubashara katika mashindano yale. Kwa hiyo mtazamaji, kama unapata kufuatilia runinga yako, basi kuna matangazo ambayo yanaendelea kuruka. Bila shaka mashindano yatafanyika tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2024, na atakuwa ni mashindano ya 24 kwa mwaka huu wa 2024. Dr. Makhtum, karibu sana. Wewe sio mgeni, ni mgeni mwenyeji, tunaweza tukasema hivyo.
Ndio, asante.
Leo tunakwenda kuzungumzia dhoruba ya tezi, kitaalamu thyroid storm.
Ndio.
Baada ya kuposti ile posta ambayo timu ya social media iliweza kuitengeneza ambayo ni Saidi Aziz aliyefanya kazi hii, maswali yamekuwa mengi sana kwa mashabiki na watazamaji wa Africa TV.
Ndio.
Wanataka kufahamu hii dhoruba ya tezi ni tatizo la aina gani? Lakini kabla ya kwenda kuzungumzia masala yote, hebu tuchambue moja moja. Dhoruba kwa lugha yetu ya Kiswahili sio neno geni, watazamaji wanafahamu kusema dhoruba, wengi watajua maswala mvua mvua manini, maswala kama hayo.
Sio neno geni, ndio. Ndio.
Lakini ili neno tezi, tufahamu kwanza tezi ni nini daktari?
Tezi, tukisema neno tezi, wengine wanaita dondumio, pengine kueleweka vizuri zaidi kwa Kiswahili, lakini neno tezi ni sehemu maalum ambazo zinatoa majimaji yatakao kwenda kuendesha system za mwili. Kwa mwili unaendeshwa kwa majimaji yanayotoka sehemu maalum. Sasa hizo sehemu maalum zinaitwa tezi.
Ndio.
Zipo katika ubongo, zipo katika koromeo, kwenye koo, zipo kwa wanawake, zipo mpaka kwenye sehemu zao za uzazi, umeona, na kadhalika, zipo sehemu nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi yake ni kuendesha mwili. Zinaendesha vipi mwili? Zinatoa majimaji ambayo yanakwenda sehemu kufanya kitu fulani, hebu fanya jambo fulani, fanya jambo fulani. Ndio kazi kubwa hizi.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, bila shaka lile swali ambalo mlikuwa mkiliuliza kuhusiana na hili, basi Daktari Makhtum Thabit ameweza kuliweka wazi. Amesema ni vitu hivi ambavyo vinakuwa katika mwili wa mwanadamu, ambao kazi yake kubwa ni kutengeneza ama kutoa maji maji ambayo anakuwa anasaidia katika kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Sasa daktari, dhoruba ya tezi ambao ndo mada yetu usiku huu wa leo.
Ndio.
Ni tatizo la aina gani daktari?
Dhoruba ya tezi ni tatizo kubwa kidogo. Kwa maneno ya haraka haraka ama mepesi kwa ajili ya mtazamaji wetu, kwamba ni hali hatarishi ambayo inatokea katika mwili, ambayo kimsingi ni matokeo ya mwili kuzalisha homoni nyingi kupita kiasi.
Ndio.
Na tukisema hivyo tunachokimaanisha ni kwamba tezi zipo nyingi, lakini tezi tunayoilenga ni ile tezi ambayo ipo kwenye koo letu. Kwenye koo letu kuna tezi ambayo ipo kwenye mithili ya kipepeo.
Ndio.
Sasa tezi hii huwa inatoa majimaji. Majimaji inayatoa vipi? Kwenye ubongo kuna sehemu inaitwa hypothalamus. Sasa hypothalamus yenyewe kazi yake ni kuangalia kwenye mwili kila kinachoendelea. Kwa hiyo ikitambua ama ikigundua kwamba kuna sehemu kuna upungufu labda wa homoni, inatuma ujumbe kwenye sehemu ya ubongo inayoitwa pituitary gland, na yenyewe ni tezi. Ni tezi sasa ina yenyewe iko kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Imegawanyika sehemu mbili. Ina sehemu ya mbele ambayo kitaalamu tunaita anterior pituitary gland, ina sehemu ya nyuma ambayo kitaalamu tunaita posterior pituitary gland. Kwa hiyo ikifika ujumbe pale kwamba bana kuna upungufu wa homoni kwenye mwili, basi ile tezi sasa ambayo ndo tezi mama iliyo kwenye ubongo inatoa taarifa kuleta kwenye tezi hii iliyoko mithili ya kipepeo kwenye koromeo kwamba bana, hebu zalisha homoni za kutosha za kwenda kuendesha shughuli fulani katika mwili.
Ndio. Kwenye koromeo.
Na hizi homoni zinazozalishwa hapa kimsingi huwa ni homoni kubwa mbili. Umeona? Thyroxine kwa maana ya T4 na triiodothyronine kwa maana ya T3. Inayofanya kazi sana huwa ni T3. T4 inakuwa inatunzwa.
Ndio.
Ikihitaji kutumika inabadilishwa, inapelekwa kwenye mfumo wa T3, inafanya kazi. Miongoni mwa kazi ambazo inazifanya kuna kazi ya metabolism. Na tukisema metabolism actually ndo uendeshaji mzima wa mwili, umeona?
Mzima wa mwili ya.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii tezi ni tezi kubwa sana ambayo ina run mambo mengi sana kwenye mwili. Sasa kwa hiyo ujumbe ukifika hapo ni wa kuhitaji homoni. Sasa ujumbe uliofika huenda ni ujumbe mzito, ama ujumbe huu ukawa ni ujumbe usiokamilika. Sio uongo, mwili huwa uongopi.
Hakika.
Umeona? Unazungumza ukweli, isipokuwa unawezekana message haijakamilika. Umeona? Kwa hiyo sasa itatoa homoni zilizokuwa nyingi kupita kiasi, zikitoka zikiwa nyingi kupita kiasi, tunasema kwamba sasa huyu ana homoni nyingi ndani ya mwili wake. Situation ama condition ambayo tunaita hyperthyroidism. Sasa ile ikiendelea ikawa haijatibiwa, haijasoviwa ndani ya muda, pengine haikugundulika, na nafikiri tutakuja kuzungumza, watu wengi wana shida hii lakini haifahamiki. Kwa hiyo nafikiri tukumbuke kuzungumza hilo. Umeona?
Tutakuja kuangalia hapa.
Umeona? Kwa hiyo anakuja kuingia kwenye hali hatarishi ambayo ndio tunaita thyroid storm. Kwa hiyo hii ni crisis. Ni wakati ambao mtu alichokisubiri ni kufa. Ndicho anachokuwa amekisubiri hapo wakati huo.
Mtazamaji wa Africa TV, kwa maelezo ya daktari kuhusiana na hiki ambacho tunazungumzia usiku huu wa leo, thyroid storm ama dhoruba ya tezi, bila shaka upata kusikia ni tatizo moja kubwa sana, na daktari ameweza kusema kwamba ukifikia stage hiyo basi manake wewe kinachosubiriwa kwako wewe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada za wataalamu wetu wa afya kina Dr. Makhtum Thabit, basi tatizo hili ukiweza kuliwahi, atakuja kutuambia daktari linatibika kama ukiliwahi, ama ndo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun.
Daktari, twende tukaangazie sasa aina ama stage ambazo mtu anazipitia za hizi dhoruba ya tezi ama thyroid storm, dalili aina zake sorry, lakini pia na stage ambazo mgonjwa anazipitia kabla ya kufika katika ile kuwa ambayo tunasema huyu mtu hapa ameshindikana, kwa hiyo tusubiri tu kadari za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana. Niseme kitu kwamba ipo kwenye hatua kubwa mbili.
Ndio.
Moja haina vipengele, ila nyingine ya pili ina vipengele. Moja tunaita kitaalamu kwamba asymptomatic, inakuwa haina dalili, na hiyo ndo ile ambayo tumesema kwamba tutakuja kuizungumza. Yaani manake watu wengi wanaumwa, wana shida hii ya ya tezi lakini hawafahamu wana hyperthyroidism, maanake wanazalisha homoni nyingi kupita kiasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile dalili zake zinagusa sehemu nyingi sana za mwili kiasi kwamba unaweza ukaona dalili, akili isikutume kwamba una shida hiyo, ukahisi kwamba una shida nyingine. Kwa mfano, ina shida sana ya kupandisha homa. Sisi wa Tanzania ama wa Afrika tukipata homa tunajua ni malaria, ni UTI, umeona.
Ndio. Na malaria hakika.
Tunakwenda kudili na hilo, na juhudi yetu ya haraka haraka tunachukua paracetamol tunameza, imesogea. Homa limeshuka, tunaendelea na maisha. Ina shida ya kugusa kwenye macho, umeona. Kwa hiyo ukihisi macho yanauma, sisi wa Tanzania tunakwenda kununua dawa ya macho pharmacy tena.
Ndio.
Sio kwamba tunakwenda kuzungumza na daktari.
Hospitali hapana, Tuchako wataalamu wenyewe Waswahili.
Tunakwenda pharmacy, tunanunua dawa, tunatia kwenye macho, umeona. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho mtu anaishi nayo akiwa haoni dalili zozote, ama zikawepo dalili nyembamba ambazo actually ni vigumu sana kufikiria kwamba nina shida kubwa, tunaita symptomatic. Lakini tukija kwenye symptomatic stage ambako wakati tayari imeshakuwa na symptoms, hapo wakati huo mtu anakuwa na homa kali, pata homa kali isiyokuwa la kawaida, lakini wakati huo anakuwa anatetemeka mtu, lakini wakati huo mtu anakuwa anapata sana njaa, wakati huo mtu anakuwa anakula sana, wakati huo mtu anakuwa anakonda sana, pamoja na kwamba anakula sana lakini anakonda sana.
Ndio.
Wakati huo mtu ananyauka, anakuwa haeleweki, ananyauka kweli kweli, anakuwa mkavu, umeona. Lakini utakuta mapigo ya moyo anakuwa anakwenda mbio, atakwenda kwa hatua hizo. Sasa baadaye sasa hizo hatua zote tulizozungumzia zinapita kiasi.
Ndio.
Kama ni mapigo ya moyo, kuna wakati mpaka anahisi kama moyo uko nje ya kifua, unagonga kwa kasi sana. Lakini kama itakuwa ni homa, yeye mwenyewe anaweza akajigusa akajikimbia, umeona, maana anahisi kabisa ni wa moto sana. Kama itakuwa ni maumivu, anapata maumivu makali kiasi kwamba anaweza akalala akajikunja mwili mzima kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo na kadhalika. Kwa hiyo katika hali kama hizo, hizo ni stage tofauti ambazo anazipitia huyu mpaka kufika hapo.
Ambazo sawa, shukrani sana mtazamaji wa Africa TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Daktari Wako. Niko na Dr. Makhtum Thabit tukiwa tunazungumzia kuhusiana na tatizo la thyroid storm ama dhoruba ya tezi. Daktari ameweza kuzungumzia mengi. Hivi sasa umetoka kusikia kuhusiana na steji ama hatua ambazo mgonjwa wa tatizo hili anakuwa anazipitia. Daktari, tumezungumzia aina yenyewe ya ugonjwa, lakini pia stage ambazo mtu anapitia. Tukaangazie sasa sababu ambazo zinapelekea mtu kupata tatizo hili. Sababu ya thyroid storms, daktari, ni zipi?
Sababu ya kwanza ya kimsingi
Ndio.
ni upungufu wa iodine ama kupungua kwa madini ya iodine. Watu ambao wanaishi kwenye mikoa ambayo ni ya milima wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hii shida, kwa sababu ile iodine, madini ya iodine yanasafishwa na maji yanayotoka milimani. Sasa kwa sababu chakula kinalimwa milimani, kama Morogoro wanalima milimani, umeona.
Ndio. Milimani ndio.
Kwa hiyo chakula kinachotolewa kule kinakuwa tayari kina upungufu wa iodine ama hakina. Kwa hiyo kama mtu anakwenda kula chakula kile, atakuwa automatically ana upungufu wa iodine ama anachukua iodine, kama vile chakula kinakuwa mithili hakina iodine.
Ndio.
Hii sasa itasababisha mwili wake kuanza kuzalisha hizi homoni nyingi zaidi. Ili jambo likichukua muda mrefu sana, atakuja kudondokea kwenye thyroid storm kama alijawa corrected.
Sawa sawa.
Sababu ya pili ni kufanyiwa upasuaji wa kuondoa hii tezi bila kucontrol kiwango cha homoni zilizozalishwa na hii tezi. Yaani kwenye miongoni mwa matibabu ambayo tuko nayo kwenye huku kwetu huku hospitali, kama mtu tunamwangalia anaweza akaanza na dawa, tunampa dawa hizi carbimazole na nini anatumia, lakini kama imekuwa ni ya kupita kiasi, tunaona option iliyopo hapa inabidi tukate hii tezi tuiondoe, tuanze kumpa zile homoni kwa njia ya vidonge. Tunafanya.
Sasa wakati wa kufanya huwa tuna precaution moja, lazima tu control kiwango hicho cha nini, cha hizo hormone. Tu control vizuri kiwango cha hormone ili hormone zisije zikamwagika kama juisi kwenye mwili zikammaliza huyu. Sasa ikitokea mgonjwa akafanyiwa upasuaji bila kucontrol, wakati zilikuwa zishazalishwa nyingi, zinamwagika mle. Zikimwagika basi kinachotokea atapata hiyo thyroid storm.
Tunaweza tukasema mfano wa hiyo tezi ni kama vile inavyoonekana.
Yeah, ni kama ambavyo inaonekana hapo.
Inavyoonekana ndio.
Kwa hiyo ikitokea tukaenda kumkata pale mgonjwa, tukikata bila kucontrol kiwango cha hormone, basi kinachotokea ni kwamba zile hormone zilizokuwa zimezalishwa nyingi, hatujazishusha kwanza kwa dawa, basi zitamwagika ndani ya mwili, zitakuwa kama sumu.
Ndio.
Kwa huyu anakwenda kwenye thyroid storm.
Thyroid storm. Sawa sawa.
Umeona?
Hiyo ni sababu ya pili hiyo.
Ndio. Sababu ya tatu ni infection. Infection ya aina yoyote ile. Inaweza ikawa ni parasitic infection kama vile malaria, inaweza ikawa ni bacterial infection kama vile pneumonia, inaweza hata ikawa viral infection kama vile influenza, umeona, na kadhalika, umeona.
Ndio.
Zikiingia ndani ya mwili zinaweza zikasababisha huyu mgonjwa, zikamkuta mtu mfano ana hali ya kuzalisha hizi thyroid hormone nyingi, alafu ile hali ya ugonjwa ikaingia ndani ya mwili, inaweza ikasababisha huyu akafanya nini?
Ndio. Akapata tatizo hili la thyroid storm.
Akapata tatizo.
Sawa sawa.
Sababu nyingine ambayo inatokea mimba, kipindi cha ujauzito, katika hali isiyofahamika moja kwa moja, kina mama wanapata thyroid storm, wanapata hii hali na mara nyingi ni kwa sababu ya saa nyingine inaweza kawa labda ni miscarriage, labda mimba kuharibika, inaweza kawa hivyo, umeona. Kitu chingine ambacho
Kwa hiyo kwa wanawake wajawazito inatokana na mimba kuharibika.
ndio very nice kwa wanawake wajawazito, tunasema kile kitendo cha kuwa mjamzito ni stress.
Ndio.
Miongoni mwa sababu za kupata hii thyroid storm tuna physical stress na mental stress. Umeona?
Ndio.
Mwanamke akiwa mjamzito anakuwa na mental stress.
Hakika wanaonekanaga tu daktari.
Umeona? Yani anakuwa na stress kabisa ya kiakili, anakuwa na stress ameibeba, yani nzito sana. Na anachukia kila kitu.
Mwisho anaanza kuchukia kila kitu.
Sasa wakati huo wanakuwa kwenye hatari ya kupata nini? Ya kupata thyroid storm.
Thyroid storm.
Wanaweza wakapata, umeona? Na wapo ambao wanapata, wapo ambao tunajitahidi, kwa uwezo wa Allah wanapona, wapo ambao matibabu yanakutana na qadar, basi anaondoka na kadhalika, umeona.
Ndio, ndio.
Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo vinasababisha ni wale watu ambao metabolism yao imeshakuwa impaired, yani imeshavurugika. Mfano
Unaposema metabolism unamaanisha nini daktari?
metabolism ni ile system nzima ya uchakataji mambo yote ndani ya mwili.
Ya mwili. Sawa sawa.
Umeona? Kama imeshazorota ama imeshavurugika metabolism, mfano kwa mtu mwenye kisukari daraja la kwanza, kisukari daraja la kwanza ambayo ndio kisukari mbaya zaidi, tunaita diabetic ketoacidosis DKA. Huyu akikutana na shida ya, kwa sababu kisukari ni shida ya homoni. Tunasema kitaalamu kwamba shida yoyote ile ya homoni inaiita shida nyingine ya homoni. Kwa mtu mwenye kisukari anakuwa na shida ya homoni. Mtu mwenye hyperthyroidism anazalisha homoni nyingi anakuwa pia naye ana shida ya homoni. Kama mtu atakuwa na kisukari anakuwa anaikaribisha hii shida nyingine. Sasa ikija zikaambatana, alafu kisukari yake ikawa ni kisukari ya daraja la kwanza, ina trigger, inaitoa hii kwenye situation ya kwanza ya hyperthyroidism, inaipeleka kwenye thyroid storm.
Ndio. Sawa sawa. Daktari, tushikie hapo, tutakuja kuangazia sababu zingine ambazo zinapelekea mtu kupata tatizo hili la thyroid storm, kumradhi, ama dhoruba ya tezi. Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Makhtum Thabit ambaye tupo naye usiku huu wa leo. Ni mtaalamu huyu na daktari kutoka taasisi ya Al-Hikma Foundation ambaye yeye ana kazi pale ya kuangalia afya za wanafunzi lakini pia na stafu wa taasisi ile ya Al-Hikma Foundation. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi mtazamaji, kisha Rejea utakuwa na fursa yako wewe kuweza kupiga simu kama una swali lolote, basi wasa utakuwa ni wako hivi sasa ili uweze kuuliza swali hilo. Kama unahitaji ushauri ama lakini pia una swali kulingana na hiki ambacho tunazungumzia, utapata fursa hiyo hapo baadaye. Tuombe radhi, siku hii ya leo hatupo mubashara katika upande wetu wa YouTube, lakini video hii itakuja kupandishwa hapo kesho na mkuu wa kitengo hiki cha urushaji wa matangazo kupitia upande huo wa social media Saide Azizi. Kwa mapumziko mafupi tukirejea utakuwa na fursa mtazamaji wa Africa TV. Hii ni daktari wako, endelea kubaki nasi.
You don't get little intermittent episodes of thyroid storm. It's the whole shebang. So that might help you too. But on the exam, they're going to make it pretty straightforward. But in real life, you might be like me and be super
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Biku mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, mapumziko ambayo yamekupatia fursa mtazamaji wa kuweza kutafuta kikombe cha kahawa kwa wale ambao wako maeneo ya baridi. Nazungumzia Arusha, Mbeya, Iringa, Makambako, Mafinga, maeneo kama hayo. Basi usiku kama hivi lazima upate kidogo kikombe cha kahawa, kama sio maziwa ya uvuguvugu ya kutoka katika mdhamini wetu Mzee Asas. Kwa hiyo na wale ambao tupo katika maeneo ya joto kama Dar es Salaam na viunga vingine, basi tunapata vitu vya baridi baridi, maji ya baridi, juisi ya baridi ambayo inakupatia fursa koo lako liweze kukaa sawa sawia. Lakini mapumziko ambayo yanakupatia fursa mtazamaji kwenda kwa Mangi ama kuingia katika mtandao kuweza kununua salio ili uweze kujiandaa kupiga simu, maana nilikuahidi tukirejea utapata fursa ya kuweza kuungana nasi kwa kupiga simu na kuuliza swali lolote ambalo linahusiana na hiki ambacho tunazungumzia usiku huu wa leo. Kipindi hewani ni Daktari Wako, nipo na Dr. Makhtim Thabit, langu jina ni Abdulqawiyu Binego. Tumeanza mwanzo na hivi sasa tunakwenda kuianza ngwe ya pili, na daktari alipoishia tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea mtu kupata tatizo hili la dhoruba ya tezi ama thyroid storm. Daktari ameweza kusema ni upungufu wa madini ya iodine, lakini pia ukataji wa tezi yenyewe pale maeneo ya kooni, infection, lakini kwa mama wajawazito pia mimba inapokuwa imeharibika kuna uwezekano mkubwa mama huyu mjamzito akapata tatizo hili la thyroid storm ama dhoruba ya tezi. Daktari, mbali na sababu hizi, kuna sababu zingine ambazo zinapelekea tatizo kama hili kwa mwanadamu?
thyroidism.
Zipo mfano kama Kuna kitu tunaita genetic factors, kasoro kwenye chembe za kurithi zile, manake inakuwa ni kasoro ya kuzaliwa nayo, ipo kwenye vile
Yaani manake kwa lugha nyepesi inarithika.
inarithika kwa njia ya kurithi. Lakini pia kuna kitu ajali, mfano tunaita trauma. Kwa mfano mtu inawezekana akasukumwa. Kwa mfano mtu ambaye ana shida ya kuzalisha homoni nyingi kupita kiasi, kuzidi kiwango, akasukumwa ama akagongwa na pikipiki, akapigizwa sehemu ile, kitendo cha kupigizwa akapata mshtuko, inaweza kusababisha zikamwagika nyingi kupita kiasi, akaingia kwenye crisis ambayo ni thyroid storm.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinakuwepo hapo ambacho pengine pia kinaweza kikasababisha hiyo ni madhara ya dawa ambazo zimetumika kwenye matibabu pia. Aina ya dawa ambazo zimetumika kwenye matibabu pia zinaweza zikasababisha, zikastimulate, zikatrigger condition kutoka kwenye uzalishaji wa homoni uliozidi kiwango ikaenda kwenye uzalishaji wa homoni nyingi uliohatarisha ambao ndio thyroid storm. Lakini ya mwisho ambayo tunaweza tukaizungumza kulingana na muda wetu ni yapo magonjwa ambayo yanashambulia kinga ya mwili yenyewe.
Ndio.
Yapo magonjwa ya ngozi tunaita nini, systemic lupus erythematosus. Yapo magonjwa mengine thrombocytopenic purpura na nini, hayo ambayo yanashambulia kinga ya mwili yanaweza yakasababisha hii condition imkute mgonjwa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, nambari za simu zitawekwa hivi sasa hewani na director wa kipindi hiki Msabah Kasim Msabah leo ameamka vizuri, na hizo picha mjongeo ambazo zinapata kuonekana katika runinga yako ni kazi yake ndugu yangu huyu Msabah Kasim Msabah. Nambari za simu utaziona kupitia nambari hizo, basi mtazamaji unaweza ukapiga simu na kuuliza swali lolote kuhusiana na hiki ambacho tunazungumzia, dhoruba ya tezi ndiyo mada yetu usiku huu wa leo, ama thyroid storm, na tupo na Dr. Makhtum Thabit. Nambari za simu mtazamaji ndio hizo zinaonekana. Kwa wale ambao tufuatilia kupitia nje ya mipaka ya Tanzania, nambari hizo zinapatikana WhatsApp pia. Kwa hiyo unaweza ukapiga kwa WhatsApp na ukaweza kuuliza swali lolote. Mtazamaji ambao tufuatilia kutoka Afrika Kusini, Umoja wa Nchi za Kiarabu, Qatar, Omani, Jordan, kwa mtazamaji kutoka Denmark yule pia. Kwa hiyo kupitia nambari hizo unaweza kutufuatilia. Wale wa Kenya, Burundi, Rwanda, basi nambari ndo hizo hapo kwenye line ya simu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatu.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Jannat Yasini Majura wa Bukoba.
Mama yetu Jannat Yasini.
Vipi madaktari wetu, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo mama.
Marhaba, hali yako?
Alhamdulillah, nipo na Dr. Makhtum Thabit hapa kutoka hospitali ya Al-Hikma.
Tupo kwa ajili yenu madaktari wetu.
Mashallah, daktari.
Mashallah, Allah awahifadhi.
Allahumma amin.
Allahumma amin. Amin.
Nauliza, ukiwa na kidonda sehemu yoyote ya mwili, pengine una kidonda kwenye mkono, huo unapata uvimbe kwenye kwapa, au kama utapata kidonda kwenye mguu, unapata uvimbe kwenye sehemu ya katikati ya paja na sehemu ya siri. Je, na hiyo ni tezi?
Oh, sawa sawa. Nimekupata mama yetu. Na swali lingine?
Na swali lingine naomba nisaidie, kuna wanawake ambao wanakula udongo hata kama hawana mimba. Je, ni sababu gani? Inasababishwa na nini? Hawana mimba lakini wanakula udongo sana, ni sababu gani hiyo?
Ah, sawa sawa. Shukran sana mama yetu Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba. Endelea kubaki nasi, utaweza kusikia majibu yako.
Naam, shukrani. Na mimi nashukuru sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Ni mama yetu Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba, Kagera, akiwa ndo mtazamaji wetu wa kwanza kutufungulia milango ya simu usiku huu wa leo. Nambari za simu mtazamaji ndo hizo zinaonekana hivi sasa, unaweza ukapiga simu na kuuliza swali kama alivyoweza kufanya Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba, Kagera. Daktari, twende tukaangazie sasa dalili za mtu mwenye tatizo hili la thyroid storm ama dhoruba ya tezi. Mimi katika pitapita zangu nimekutana na baadhi ya dalili nikawa najiuliza zinachangia vipi mtu wa tatizo kama hili kupata tatizo la homa, lakini pia koma.
Ndio. Ndio.
Nataka kufahamu Nini kinapelekea mtu mwenye tatizo kama hili kupata tatizo kama haya ya homa, lakini pia kupooza kwa mwili, uhusiano wa BP na tatizo la thyroid storm imekaje kaje daktari?
Ndio. Sasa miongoni mwa dalili zake kama tulivyozungumza kwamba mtu anapata homa. Homa ni matokeo ya mwili kuchakata vitu mbalimbali.
Ndio.
Mwili wakati ambao unakuwa umechangamka, haiwezekani mwili ukawa umepoa. Wakati mwili unachangamka, lazima pia uchangamke kwenye kiwango cha joto.
Ndio.
Yaani kwa mfano mimi nikienda kufanya kazi, ukinikuta nimetulia, actually mwili wangu utakuwa umepoa.
Utakuwa umepoa hakika.
Lakini nikianza kubebeba vitu hapa, manake damu itakuwa inazunguka sana, utakuta mwili umechangamka kidogo, una joto joto. Sasa kinachotokea kwa mtu ambaye mwili wake unazalisha homoni nyingi zaidi, kinachotokea ni kwamba kila kitu kwenye mwili wake huwa kinapanda. Manake hata kama angelikuwa anaumwa huyu, labda anaumwa kichwa kwa hali ya kawaida mfano, wakati huo kichwa chake kitamuuma kupita kiasi. Lolote lililoko ndani ya mwili huwa linakuwa hyper, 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 linakuwa juu kupita kiasi. Kwa basi hivyo hivyo joto la mwili na lenyewe linalazimika kupanda, ikiwa ni response. Mwili unapokea taarifa zilizoko zinazozunguka ndani ya damu kwamba sasa hivi sio wakati wa mwili kupoa. Sasa kule kupanda kunapoa, kunaongezeka, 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 kunaongezeka mpaka inakuja inafika kwenye hali ya hatari zaidi ambayo nafikiri ndio amesema tutakuja kuzungumza huko madhara yake.
Madhara yake. Sawa sawa.
Ndio.
Mbali na dalili hii ya homa, lakini pia na damu kuchemka, dalili gani nyingine nakutana mtoto mwenye tatizo kama hili la dhoruba ya tezi?
Ndio. Ndio. Ataumwa kichwa sana. Kichwa kitamuuma sana. Lakini kitu chengine, mapigo ya moyo yataenda mbio sana.
Ndio.
Kitu chengine, atakonda sana.
Licha ya kuwa anakula sana.
Atakonda sana, atakuwa anahisi sana njaa, atakuwa anakula sana, lakini atakuwa na hasira.
Ndio. Ambayo sasa hapa kwenye hasira ndo yanarudi kule kwa mama wajawazito.
Mama wajawazito ndo wanaopata zaidi hasira. Kwetu sisi kwa wanaume, utakuta mwanaume hata akiwa na kisukari anakuwa na hasira sana.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu gani? Ni endocrine case. Yaani kesi yoyote ambayo inagusa tezi hizi, umeona? Hizi tezi inasababisha mtu anakuwa na hasira. Kwa sababu gani? Metabolism yake ina shake. Inakuwa ina shake, haieleweki, haitulizani. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili ambazo utakutana.
Mwa dalili za mtu mwenye tatizo hili la thyroid storm.
Na kitu chengine ambacho pia ni muhimu, atakuwa anakojoa sana. Umeona? Atakuwa anaenda sana haja kubwa pia. Atakojoa mara kwa mara, ataisaidia haja kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Na mtazamaji wa Africa TV, hizo ni baadhi ya dalili za mtu mwenye tatizo hili la dhoruba ya tezi ama thyroid storm, ambao daktari ameweza kusema homa, lakini pia kichwa kumuuma, mapigo ya moyo kwenda mbio, lakini pia mtu anakuwa anasikia sana njaa, anakwenda sana haja ndogo na haja kubwa. Hizi ni baadhi tu ya dalili za mtu mwenye tatizo hili la thyroid storm. Nambari za simu bado zinaonekana hivi sasa, mtazamaji, kupitia nambari hizo unaweza ukapiga simu kama una swali lolote, basi uweze kuuliza. Lakini kama unahitaji ushauri pia, Dr. Makhtum Thabit yupo hapa, anaweza akawa ni msaada wako usiku huu wa leo. Daktari, madhara yapi ambayo yanapitia mtu mwenye tatizo hili la thyroid storm?
Kama tulivyozungumza thyroid storm, kitaalamu tunasema ni crisis.
Ndio.
Ni hali hatarishi inayotokana na kuzalishwa kwa homoni nyingi zaidi. Kwa hata madhara yake hayatakuwa madogo, yatakuwa makubwa.
Ndio.
Mtu mwenye thyroid storm anapata shida moja tunaita osteoporosis. Yaani maanake mifupa inalegea, inalegea kiasi kwamba anaweza akawa amesimama akatembea tu kidogo hapo, akateleza kidogo tu mifupa ikavunjika. Sababu kubwa inayopelekea ni kwa sababu huyu mtu katika dalili zake tulizoziona anakwenda sana haja kubwa, anakwenda sana haja ndogo. Kwenda kwake sana haja kubwa na kwenda kwake sana haja ndogo, anapoteza madini ya calcium na madini ya phosphorus, ambayo haya ni mchango mkubwa kwenye nini? Ni mchango mkubwa kwenye uimara wa mifupa. Kwa hiyo huwa anavunjika sana mifupa. Lakini kitu chengine, huyu mtu madhara anayoyapitia, anayoyapata, ananyauka, anakauka sana mwili.
Na hii ni kwa sababu ya yeye kukojoa sana mara kwa mara anakwenda haja ndogo, manake anapoteza maji mengi ndani ya mwili. Kwa hiyo ile hali inapelekea ngozi yake inyauke. Umeona? Hata atie vipodozi vya namna gani, ngozi haikubali kwa sababu ina athari ambayo inatoka ndani kwa ndani.
Sawa sawa.
Lakini madhara mengine ambayo utakuta mapigo ya moyo yanakuwa yanacheza, yani hayaendani, umeona, hayatulizani. Yanaweza kuna wakati yakapungua, lakini pia inawezekana kuna wakati yakaongezeka sana kupita kiasi.
Daktari, tutakuja hapo, tumsikize mtazamaji wetu kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mutaverus Binomu kama na napiga simu kutoka Mtukula.
Jina lako sijalisikia vizuri, kutokea Mutukula.
Na?
Sijakusikia jina lako vizuri ndugu yangu, kutokea Mtukula.
Naitwa Abdulrahman, napiga simu kutoka Mtukula.
Abdurrahman. Karibu sana Abdurrahman.
Asante.
Tupo na Dr. Makhtum Thabit hapa. Tunazungumzia kuhusu thyroid storm ama dhoruba ya tezi. Una swali lolote kwa mtaalamu? Sawa, karibu.
Nilikuwa nasema hivi, kwa mfano dokta, upo hauna homa lakini unakuwa unahisi homa, alafu na miguu, yaani mwili unakuwa unachemka wakati mwingine, alafu nanili miguu unahisi kwenye joint joint zinakatakata, hilo tatizo waga linatokea na nini?
Tatizo la miguu kuishiwa nguvu umesema?
Miguu haishiwi nguvu, labda kwenye joint unasikia haziko vizuri, alafu mwili unakuwa unachemka lakini hauna homa.
Jointi zinakuwa, yani sijakuelewa, jointi zinakuwa zinaishiwa nguvu. Alafu na mwili unachemka.
Ni mwili unachemka chemka, alafu yani hauna homa lakini mwili unachemka, alafu kwa kipindi utajihisi kwamba hauna nguvu, unalegea wakati mwingine, alafu unarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa sawa. Inakaa muda gani tatizo la kulegea?
Ile tatizo linakaa, kwa mfano unaweza likajitokeza saa 5 asubuhi ukakaa nalo mpaka saa 6 7 hivi, unajikuta tena kuanzia saa 8 9 10 na kuendelea, hali yako iko kawaida.
Kwa hiyo tuseme inatoa kama masaa 4 mpaka 6, si ndio? Tuseme tatizo linatoa kama masaa 4 mpaka masaa 6. Basi sawa, Abdurrahmani kutokea Mtukula, endelea kubaki nasi na daktari ataweza kujibu maswali yako.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Abdurrahmani kutoka Mtukula. Mtukula, daktari, huu ni mpaka ambao unatenganisha nchi ya Tanzania na Uganda. Manake wanapiga simu kutoka mbali sana mpakani, Sheikh.
Asa.
Na mtazamaji wa Africa TV, bado milango ya simu iko wazi, nambari za simu ndizo zinaonekana. Kupitia nambari hizo unaweza ukapiga simu kama una swali lolote, basi unaweza ukauliza. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, salamu kwenu.
Kwema, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatuma Hassani kutoka Kichangani.
Fatuma Hassani kutoka Kichangani. Kichangani iko wapi? Mkoa gani?
Kichangani Kondoa.
Ipo Kondoa. Karibu sana kutoka Kondoa.
Asante bwana, mimi na shida, naona kisigino huwa kinanisumbua.
Kisigino kinakusumbua, kinakuuma.
Kinaniuma, yani nikikanyaga kama usiku hivi nikilala, nikija nikiamka nashindwa kukanyaga kabisa.
Sawa sawa.
Na kingine hapa juu ya mbavu changa hapa huwa pananiuma, panabana hapa.
Mbavu changa zinauma na kubana.
Swali langu ndio hilo ambalo nisaidie.
Sawa sawa.
Haya, inshallah.
Basi endelea kusalia nasi Fatuma kutokea Kondoa, utaweza kupata majibu ya maswali yako. Naam, Fatuma huyo kutokea Kondoa. Kwa hiyo tunapokea simu ngapi kutokea control huko? Tunapokea simu mbili za mwisho mtazamaji, kwa hiyo hima hima kabla ya kwenda kufunga. Au unaona tufunge tu kabisa milango ya laini alafu tuweze kuchukua majibu kutoka kwa daktari, manake muda wenyewe pia sio rafiki na maswali yamekuwa ni mengi na maswali yangu. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katoweka huyo.
Mtazamaji, tunapokea simu moja ya mwisho alafu tunamkabidhi Daktari Kijiti aweze kujibu maswali yenu kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum.
Waislamu kwema?
Alhamdulillah. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Waislamu kwema?
Unaitwa nani?
Habari za huko?
Alhamdulillah. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mohamed Saidi kutoka Singida.
Muhammad kutoka Singida. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Naitwa Mohamed Saidi kutoka Singida.
Punguza sauti ya runinga yako Muhammad kutoka Singida tuweze kusikizana kwa uzuri.
Mimi na shida pia ya miguu inawaka moto.
Una swali lingine?
Miguu yangu shapunguza, miguu yangu inawaka moto sana, yaani inakuwa misuli misuli inauma sana kwa chini kwenye makanyagio huku kwenye nyayo.
Nyayo pia inauma au inawaka moto?
Nauma nawaka moto yani kila siku. Mimi kazi yangu ya ufundi, sasa muda mwingi kwanza nimesimama simama sana. Sasa ikifika jioni kama sasa hivi hapa inauma sana miguu, misuli ya miguu na kwenye nyayo chini.
Oh, kwa hiyo jioni ndio inauma sana kuliko mchana.
Ndio.
Ah, sawa sawa. Una swali lingine?
Nitaka kujua shida ni nini. Alafu na kiuno.
Na kiuno.
Kiuno pia kinanisumbua sana.
Sawa sawa. Una swali lingine ndugu yangu?
Hapana, sina.
Basi endelea kubaki na Africa TV, utapata kusikia majibu yako hapo baadaye ndugu yangu.
Haya, inshallah, shukrani.
Shukrani sana, wasalimie Singida. Naam, mtazamaji wa Africa TV, Muhammad kutoka Singida. Asalamu alaikum. Hello. Asalamu alaikum. Naona huyo hayupo tayari na control, tunaomba tufunge milango ya simu usiku huu ili daktari aweze kujibu maswali ya watazamaji. Daktari, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na madhara ambayo anakutana nayo mtu huyu, matatizo hili la dhoruba. Katika upande wa vifo, takwimu zimekaaje daktari?
Watu wengi ambao wanapata hii thyroid storm, kwanza mtu akipata thyroid storm, akipata hii issue, namna ya kukabiliana naye kubwa ni kumwaisha hospitali. Kwa watu wengi ambao wanapata hii thyroid storm, wengi wao wanakufa.
Kwa sababu inachelewa kujionyesha dalili zake.
Wakati wa hatua zake za awali haijafika kwenye hii level ya kuwa crisis, inakuwa inajificha. Dalili zinapokuja inakumbana na maisha yetu wa Tanzania. Umeona? Watanzania unajua tunajikaza sana.
Hakika.
Kwa hiyo kupata ile hali ya kwamba kuna hali haiko sawa kwenye mwili niende hospitali, hapana. Hospitali tunakwenda baada ya kuzidiwa.
Hakika.
Umeona?
Hakuna mazoea ambayo tumejijengea sisi, labda kila baada ya miezi miwili niwe naumwa nisiwe naumwa niende nikafanye check up. Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wengi ambao wanafika kwenye hii level ya crisis wanakufa. Na sababu kubwa ya kufa ni kwa sababu hakuwaishwa hospitali. Ama saa nyingine alikuwa nayo hiyo hali wametibu, kwa sababu kwanza inajificha.
Ndio.
Wanapita kwenye ninashukuru sana malezi yale ya tamaduni bora ya afya ambayo imekuwa ni kauli mbiu ya DSK ambayo nilipata pale, ni kuangalia namna ya kuhakikisha kwamba mgonjwa anakuwa salama. Wamekuwa wakijitahidi sana, kina mkurugenzi Kimweri, mkurugenzi Fei, kina Dr. Kasim, wanajitahidi sana, kina Dr. Emil na nini. Sasa katika vitu ambavyo wamekuwa wakiwekea sana tahadhari sana ni kuhakikisha mgonjwa kwamba anakuwa salama. Je, mgonjwa ninamudu? Kama nina feel like hapana, mgonjwa sio wa kwangu, basi bora ni mpush mapema sana awai sehemu ambayo itakuwa ni safe. Kwa hiyo watu wengi anafika sehemu anapima, kwa sababu tu mtu anaona bana ana dalili nyingi za malaria. Ikionekana malaria hana, anampa malaria, anampa dawa, anarudi nyumbani. Umeona? Imeonekana kwa imeshindikana na nini, kwa sababu ana dalili za magonjwa mengi mengi, alafu yote hana, mwisho mtu anasafiri anaenda kijijini.
Ndio.
Umeona? Sasa alipokwenda kijijini kule ndio anakwenda kuzidiwa. Akizidiwa kule anakufa kwa sababu settings hazipo za kuweza kudeal na condition yake.
Sawa sawa. Daktari, tuanze kuangalia maswali ya watazamaji. Wa kwanza alikuwa ni Janet Yasini Majura, mama yetu kutoka Bukoba huyu. Anasema ni kwa nini mtu ukiwa na kidonda kama sehemu ya mwili ama mguuni, basi unapata vile vivimbe ambavyo vinatokea sehemu ya kwapani ama sehemu ya pajani.
Ndio.
Sisi mtaani tunaita matoke, sisi ni matoke.
Anataka kufahamu ni kwa nini inasababishwa na nini kitu.
Mimi sikuwahi kujua Kiswahili chake mpaka nilivyoanza kuwatibu wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye kuwatibu wa Tanzania ndio nilijua kuna kitu kinaitwa mtoki.
Mtoke, kitu kama hiko wanaita. Sasa nataka kufahamu ni kwa nini inatokea hivyo unapokuwa na kidonda basi tatizo kama hili pia unapata tatizo lingine maeneo kama hayo ya kwapani ama sehemu ya upaja.
Ndio.
Lakini swali lake la pili tunamjibu kwa haraka kutokana na muda. Swali lake la pili ni kwa nini kuna baadhi ya wanawake yeye hawe na mimba asiwe na mimba, yeye utamkuta anakula udongo. Nataka kufahamu sababu ni nini inakuwa kwa wanawake. Maswali yake mawili tujibu kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea na wengine.
Sawa sawa. Tuanze na la kwanza. Hamna sehemu ambayo tunakuja kutibu mtoki. Tunatibu infection ile iliyoingia kwenye mwili.
Ndio.
Tunatibu malaria, tunatibu labda virus infection, tunatibu labda bacterial infection. Hatutibu mtoki.
Sawa sawa.
Mtoki kuwepo ni message tu, ni alert kwamba kuna kitu hakipo sawa ndani ya mwili.
Kuna kitu hakipo sawa.
Bas, kwa hiyo uwepo wa mtoki kwenye kwapa wala haitushughulishi kwamba sasa tuanze unless otherwise ikiwa ni nyingi ndio tunaanza kuhisi ngoja tumfanyie vipimo vingine fulani. Lakini kuna mtoki mmoja hapa, kuna mtoki hapa, hapana, ni kitu cha kawaida kwamba ile ni message tu inatujuza kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa ndani ya mwili.
Sawa sawa. Swali lake la pili kuhusiana na kula udongo kwa wanawake hata kama hana ujauzito.
Hata kama hana ujauzito, tunasema kwamba maradhi yamegawanyika pande kuu mbili.
Ndio.
Kuna maradhi ambayo ni ya afya medical, umeona, lakini kuna maradhi ambayo ni ya akili, psychological. Kwa mara nyingi kula udongo, umeona, kwa wanawake si wajawazito, ni wajawazito pia, yani vyovyote vile huwa ni maradhi ambayo ni psychological tu.
Ndio.
Yani akili inamwambia kwamba sasa hivi nikipata kitu fulani kitanifurahisha, kwa anakula. Kwa hiyo sio tatizo la kiafya, ni tatizo la higher center.
Sawa sawa. Daktari Abdurrahmani huyu kutoka Mtukula anasema yeye anaumwa sana kwenye jointi, muda mwingine miguu inakuwa anaishiwa nguvu, lakini pia analegea.
Ndio.
Anakwambia tatizo hili linaweza kachukua muda masaa 4 mpaka masaa 6. Anataka kufahamu tatizo ni nini?
Moja, tunahitaji tujue anafanya kazi gani, umeona. Lakini mbili, kama atakuwa anafanya kazi za kawaida tu, umeona, ambazo sio za nguvu na nini na nini, hakai muda mrefu, hasimami muda mrefu, huyu tunahitaji acheki malaria, acheki UTI, acheki typhoid, kama tumbo litakuwa pia linamsumbua pia, kama alimsumbua tunaweza ukacheki vitu kama hivyo, kwa sababu ndio vinavyo associate sana kwenye nini, kwenye joints.
Jamii.
Lakini kama atakuwa anafanya kazi ambazo anasimama muda mrefu ama anakaa muda mrefu, tunahitaji acheki nini, acheki system ya uti wa mgongo.
Ndio. Sawa sawa. Fatuma kutoka Kondoa anasema yeye kisigino kinamuuma, lakini pia anashindwa kutembea na sehemu ya mbavu changa zinakuwa zinamuuma. Anataka kufahamu tatizo ni nini daktari?
Kwenye kisigino, matibabu yake ya kwanza kwenye kisigino, aina ya viatu anavyovaa. Wengi tunaumwa visigino kwa sababu ya aina ya viatu tunavyovaa.
Tunavyovaa sawa sawa.
Na hapo ndipo ambapo Watanzania huwa hawaelewi. Anaweza akafika kwa daktari, daktari mtaalamu pale wa mifupa, akafika anamuelezea shida alionayo, kisigino kimemtesa labda miaka 3. Daktari akamwambia bwana, akampa appointment, njoo Jumanne niletee viatu vyako vyote. Akavileta viatu, akamwambia bwana, hivi viatu vyote viache. Kuanzia leo unavaa viatu vya namna hii. Anashangaa, alafu ndani ya miezi miwili anapona.
Anakuwa amepona.
Kwa hiyo hicho ni kitu. Lingine aliuliza nini?
Kuhusiana na mbavu changa.
Mbavu changa, anaweza akawa ana nini tunaita kichomi cha mbavu. Umeona? Anaweza akawa na kichomi cha mbavu tunaita pleurisy kitaalamu.
Sawa.
Sasa huwa tunamshauri tu, ninachoweza nikasema kwamba afike hospitali aonane na daktari, na sana pale huwa tunawapa kuna dawa zinaitwa cortisone. Ndio tunawapa, wanatumia, wanakuwa vizuri tu.
Sawa sawa. Muhammad kutoka Singida anasema miguu yeye inawaka moto, nyayo inamuuma, lakini pia tatizo hili linatokea sana maeneo mida ya jioni jioni tofauti na mchana, lakini pia kiuno pia ni tatizo kwake, kinamsumbua sana, kiuno kinamuuma.
Ndio.
Nataka kufahamu shida ni nini huyu?
Ndio. Wakati anauliza alivyozungumza miguu namna inavyomuuma, nilikuwa nasikiliza kwa makini.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza hivi huyu kweli mgongo au muumi au kiuno kimuumi? Sasa alivyosema nasema ya lazima.
Kiuno.
Kimsingi ni kwamba kwenye sehemu ya kiuno imetokea mshipa wa fahamu mmoja, tunaita nerve. Kwa nyuma huku mwisho ulikoishia uti wa mgongo, imetokea kibranch kimoja kinashuka chini kinaitwa sciatic nerve. Hichi ndicho kinachopeleka information kwenye miili, kwenye miguu, umeona, mpaka kwenye nyayo.
Kwenye
Hiki ndio kinachopeleka nini? Information ya kwenda kinagawanyika gawanyika, lakini hichi, huu ndo mshipa mama unaopeleka taarifa kwenye miguu yote kiujumla.
Miguu.
Sasa mtu ambaye nyayo zinamsumbua, at the same time kiuno kinamsumbua, shida kubwa inakuwa ipo huko juu, haipo kwenye nyayo.
Kwenye nyayo.
Manake anatakiwa afanye x-ray, afanye MRI kwa ajili ya kuangalia kwamba je, pana shida kweli, huyu hana nyama zake za sehemu ya kiuno hazikakamai kufikia kuubana ule mshipa wa fahamu uliotokea pale ambao kitaalamu tunaita sciatic nerve. Kama itakuwa inaubana, of course lazima atapata maumivu kwenye miguu mpaka kwenye nyayo.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo alikuwa mtazamaji wetu wa mwisho ambaye ametufungia maswali kwa upande wa simu. Daktari, kwa haraka haraka, anaambiwa muda sio rafiki sana. Tunajikinga vipi na tatizo hili la thyroid storm ama dhoruba ya kinga kwa haraka haraka? Na je, tiba ipo? Tiba yake ni ipi?
Yeah, very nice. Tunajikinga kwa namna hii. Moja, tutumie madini ya iodine.
Ndio.
Umeona vizuri namna
Kwa haraka haraka madini ya iodine yanapatikana kwenye chakula gani labda?
vyakula vyote vinavyolimwa hivi. Lakini sasa kwa sababu pana upungufu wa hilo, kilichokuwa kizuri zaidi ni kuhakikisha hii chumvi.
Ndio.
Sasa hivi serikali imefanya utaratibu mzuri wa kuhakikisha madini ya iodine yanapatikana kwenye chumvi. Kwa chumvi yote tunayokula Tanzania imewekwa madini ya iodine. Umeona? Kwa hiyo tuitumie vizuri.
Sawa sawa.
Na ndipo ambapo ulifikiria kwamba kwa nini wagonjwa wa pressure wengi wanapata hii shida. Sasa mara nyingi wagonjwa wa pressure tunawazuia kutumia hii chumvi.
Kutumia chumvi.
Kwa hiyo wanakosa iodine. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini kitu chengine ni kwamba ikitokea mtu akawa na shida la kuzalisha homoni nyingi kupita kiasi, basi inabidi afike mapema hospitali, hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye anafanya matibabu, yuko kwenye matibabu ya homoni, aidha ni kisukari ama ni hii shida ya kuzalisha homoni kupita kiasi, azingatie matibabu.
Ndio.
Moja, atumie dozi kama alivyoelekezwa na daktari.
Sawa sawa.
Umeona?
Kwa upande wa tiba daktari?
Kwa upande wa tiba ipo, zipo dawa ambazo tunatumia kitaalamu, kwa dawa inaitwa Carbimazole, tunawapatia watu na tunashukuru kwamba watu wanakaa vizuri wakizingatia zile taratibu ambazo tunakuwa tumewaelekeza kama madaktari, wanapona, wanakaa vizuri, wana balance na matibabu yake ni marefu kidogo.
Ndio. Wanapona. Hapa.
Ndo shida hiyo sawa Tanzania, sio matibabu ya wiki moja mwezi mmoja, haipungui miezi 6 mpaka mwaka.
Sawa sawa.
Umeona, mtu anakuwepo kwenye dawa na nini na kadhalika, tukiwa tunaangalia ikibalance tunamswitch kwenye dawa for life. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mtu akipata hii shida atumia dawa for life kwa maisha yake yote, isipokuwa anakuwa ana cheki tu kwamba sasa hivi imebalance, imekaa vizuri, anaweza akapause kama wiki moja, wiki mbili, alafu akaendelea hivyo. Ndivyo ambavyo inakuwa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Matumaini yangu umeweza kustafidi kwa mengi kutoka kwa Dr. Makhtum Thabit ambaye yeye ni mtaalamu katika taasisi ya Al-Hikma Foundation, daktari ambaye anakuwa anaangalia afya za wanafunzi, lakini pia na stafu wa taasisi ile Al-Hikma, ambayo taasisi na taasisi nambari 1 ambayo inakuwa inaweza kusaidia watu katika masuala ya mataaluma, hasa katika elimu ya dini ya Kiislamu, na watu wengi wapata sana kustafidi.
Namba za simu.
Daktari, mimi nikushukuru sana kwa sekunde 30. Una lipi la kuambia watazamaji wa Africa TV na Watanzania kwa ujumla?
Watazamaji wa Africa TV na Watanzania kwa ujumla, tuzijali sana afya zetu, zina msingi sana.
Ndio.
Furaha ya kwanza ni afya. Kwa hiyo kwenye kipengele cha afya zetu tuwe makini na tuwe serious nazo. In case tukawa tuna shida yoyote ile ya kimsingi, shida yoyote ile ya mfadhaiko kwenye nafsi, kwenye afya, tufike tuonane na wataalamu, tuwaeleze shida tulizonazo ili ziweze kujadiliwa kitaalamu na kuweza kupatiwa utatuzi wa kudumu.
Sasa daktari, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tutakapokuhitaji tena Africa TV, naomba utupokelee simu zako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ni kushukuru mtazamaji wa takriban dakika 60 kwenye runinga yako kuweza kufuatilia kipindi bora kabisa, kipindi cha daktari wako. Pili, nishukuru wale wote waliokuwa kuandaa kipindi hiki. Nyuma ya kamera alikuwepo Shams Nyamoga, lakini upande wa sauti na maelekezo alikuwepo Saleh Muhammad, katika upande wa changaji picha alikuwepo Msabah Kasim Msabaha, katika upande wa mitandao ya kijamii Saidi Azizi ameweza kuhusika vyema kuanzia kuandaa kipindi hiki, lakini pia mpaka urushaji wa kipindi hiki.
Namba za simu kabisa.
Daktari, watakupataje watu ambao wanahitaji huduma yako daktari?
Okay, watanipata kwa namba za simu 0621 730 759.
0621 730 759. Mtazamaji wa Africa TV, nambari ya simu 0621 730 759 ndio nambari ya daktari ambayo mmehitaji kumuuliza maswali, lakini kwa bahati mbaya mkashindwa kupata laini. Basi nambari za simu ndo hizo 0621 730 759. Mpaka kufikia hapa, tuwatakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Alamsik.
Can't give too much away. The long-term definitive treatment for primary hyperparathyroidism is surgical. So you would do a parathyroidectomy. Essentially what they do is, I stood in for one surgery